Alexander TV for professional update.
Yeah.
Anakuambia simlitaka kazi, anaanza kazi.
Kazi gani bro? Anafanya hivi kweli? Huyo anajua kuimba yule. Kazi gani ambayo ameifanya ambayo kidogo inaweza kumshawishi mshabiki?
Shina ya leba.
Achana na mambo ya ajabu ajabu.
Hujasikia kazi ya Rizkani?
Achana na mambo ajabu. Achana na mambo ajabu ajabu bro. Kuna watu wengine wanaforce vipaji blaza. Yule mshikaji alikuwa ni mshikaji wangu, mimi sitokudanganya. Mambo yake ilikuwa ni kudensi tu. Yaani arudi kwenye densi. Na kama hataki densi aje kwangu nimpe jembe akaanze kulima basi.
Neno la mwisho kwa Mr. Nobody Trending Boy.
Aache muziki.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Kama kawaida leo tumezamia kwenye kikosi cha After All Brand na leo ni mastori kibao na Araton, au sio bana? Maunyama ni mwingi sana. Kama huja subscribe, fanya kama una subscribe na like na kucomment ili wa kwanza kupata update kali kutoka Alexander TV Online. Mimi naitwa Amos Comeback IFOG, au sio bana? Inakuaje?
Kama kawa sana.
Uko poa? Mishe vipi?
Unyama.
Kijana fulani mpole sana.
Vitu vya kawaida bro.
Kawaida. Naona hapo umewaka.
Vitu vya kawaida blaza. Nimewaka wapi bwana?
Naona Juma yupo hapa ndo maana mnazidi kushine vijana After All Brand.
Waga tunawaka hata kipindi po Marekani waga wanatusupport sana.
Support.
Yeah.
Okay? Kwanza hongera kwa kazi yenu ile.
Asante.
Okay? Mapokezi yale anaambia nini nyie?
Ya nyimbo gani? Peleshika?
Peleshika.
Peleshika imepokelewa vizuri sana, naona inazidi kupenya bro, maana ile ni nyimbo ambayo inahusiana na mapenzi na ni nyimbo moja ya hisia sana. Ya kila mmoja anafaa kusikia ile ngoma na yani anaielewa tu kwa uharaka ya.
Yeah.
Yep.
Cause kwanza ile idea walivyosemaga Junda Boy ndo alitoa ile idea. Alivyosemaga yes, Junda Boy ndo alisemaga alitoa ile idea. Cause alivyoleta ile idea kwako moja kwa moja ujisikiaje?
Mi ngoma kama zile waga siumizagi sana kichwa, maana ndo nyimbo zangu bro. Kwa hiyo ilikuwepo siku fulani tu Junda kama ametoa idea akanipigia simu, maana mimi mwenyewe nilikutaga studio siku hiyo. Yaani nilikuwa sijaandika, nikawa nimefika studio akanipa idea, ikabidi mimi nianze kufungua nyimbo kwa sababu nyimbo ilinigusa na nikasema mimi nafungua nyimbo na nimeshapata mashairi tayari. Kwa hiyo nyimbo za mapenzi waga siumizi sana kichwa ya.
Hivi ni changamoto gani ambazo zinakutaka kipindi upo studio na kikosi After All Brand?
Mimi kwa upande wangu bro, mtu ukiwa na kipaji wala uhangaiki sana bro.
Au sio?
Ya, ukiwa huna kipaji ndo utaweweseka sana studio, lakini kama una kipaji bro, mimi nahisi kwamba mimi nikipita melodies, maana mimi waga nasikia kwanza beat. Nikiangalia beat natakiwa nifanye melody gani ambayo labda mashabiki wanaweza kaipokea na kaifurahia. Kwa mimi waga sihangaikagi sana studio hapo.
Yep.
Yep.
Okay. Na tukiangalia before tulimzoea Araton ni mtu wa kufanya mziki kipekee yake. So kwa sasa hivi umeingia kwenye kikosi cha After All Brand au kwenye lebo. So unaona ni mabadiliko gani ambayo umeyapata wewe kama wewe?
Kuhusiana na swala la lebo, nafikiri kwamba toka before nilikuwa nipo kwenye lebo ya Soul Music Kigoma na sijaona mabadiliko yoyote yale kwa sababu mimi ni mtu ambaye nishaye kuzoea lebo. Sema tu ni ile Araton nilikuwa nafanya ya kwake, ijapokuwa nipo kwenye lebo na nimekuja hapa After All Brand tunafanya kama group, lakini After All Brand so haijatuambia tu kwamba miaka yote tutapigaga sisi wote wanne.
Okay.
Pale kuna mkataba na kila mmoja aliambiwa akihitaji kufanya nyimbo yake atafanya, lakini bado tumeamua kwanza tufanye nyimbo zetu za mchanganyiko, lakini siku zinavyopiga hatua nahisi kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa. Yeah.
Tutarajia lini project zako wewe peke yako?
Asuni tu mambo yatakuwa sawa, maana tunazidi kupika vitu.
Au sio?
Yep.
Manyama ni mwingi.
Vitu vikali sana. Mimi naamini kwamba watapenda.
Au nakubali.
Yep. Sana.
Au sio bana? Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi ni Amos Comeback IFOG, tunazidi kupiga mwingi na Araton, au sio bana? Maonyama ni mengi sana. Okay? Na kwenye before hapo uliwahi kuposti posti fulani hivi unaongea na mdada fulani video call, na inasemekana mdada yule ni mke wa REEZY Khan. So ilikuwaje mpaka ukapata ujasiri wa kumposti mke wa mtu bro?
Mdada gani? Maana mimi waga na postigi wengi, maana mimi ni msanii na ninatumia picha nyingi na natumia video nyingi, mradi ni waposti madada. Kwa hiyo sijajua ni mdada gani.
Kuna posti fulani uliposti status WhatsApp ukaandika kuwa acheni tuwakere.
Unakumbuka hiyo post?
Okay, poa poa. Sifa Hussein huyo.
Sifa ya Sifa.
Nimempata ya.
Yeah?
Yep.
Ni ujasiri gani ulipata mpaka umposti mke wa mtu bro?
Mimi kumposti waga ni vitu vya kawaida sana mbona.
Mke wa mtu.
Wa nani?
Ah, mke wa Rizkani yule.
Aya, mke wa Rizkani ameshamtolea mahari.
Yeah. Awe.
Anajulikana kwao.
Awe.
Sasa mke wa mtu vipi blaza? Vitu vingine ni tukiwa tuviongea ambavyo vinamaanisha bro. Yule sio mke wake blaza.
Nani yake?
Unajua kwamba Rizkani ni mwanangu sana.
Ah, vipi? Rizkani alisema kuwa hakujui vipi?
Yeah.
Unasemaje mwanao?
Yule mshikaji ana tabia za kipumbavu. Sema yule mshikaji inatakiwa wasanii wawe ange sana, maana yule anasifika kwa kutongoza wake wa watu. Yeah, yule mwanamke sio kwake bro. Yule mwanamke alikuwa ni mwanamke wangu, unaelewa? Yeah, mimi na yule mwanamke tulitengana, kuna vitu ambavyo viliingiliaga kati kidogo. Tukawa tumetengana na yule mwanamke. Rizkani alikuwa ni mwanangu, tunatoka hapa tunaenda Kigoma, tunatoka Kigoma tunaenda mpaka Dar es Salaam. Kuna kipindi fulani asha kuongeaga naye Rizkani na nipo na hizo contact kila kitu. Kipindi tupo Dar, tunatoka Mbagala tunaingia Sinza. Rizkani aliwahi kuongeaga na demu wangu. Lakini tulivyotoka Dar kuja kambini, baada kama miezi mingapi nikaanza kusikia mshikaji anaanza kutamba kama anamtongoza yule mwanamke, anatoka na ila mimi kiupande mwingine siwezi nikamlaumu sana Rizkani. Mimi lazima nimlaumu yule mwanamke kwa sababu ni cha wote bro. Mtu ambao unajua kwamba una rafiki yangu alafu unawezaje kutongozwa naye kwa mfano?
Au sio? Kwa ule mwanamke ulianza kuwa naye wewe.
Mwanamke wangu na Rizkani anajua.
Kwa Rizkani alimtongoza shemeji yake.
Rizkani ametongoza mshemeji yake, yaani mshikaji hana utu hata kidogo.
Ana utu.
Yeah.
Ah.
Mimi namchana bro.
So sasa hivi inakuwaje unampost na kati ilikuwa yashaisha? Cause na wewe umemposti shemeji au sio?
Mimi nafikiri kwamba mimi si mtu wa kudanganya, sawa? Mimi natakiwa niongee kila kitu real, maana mimi waga kudanganya siwezagi bro. Mimi nafikiri kwamba hatujawa na muda mrefu hapa mimi na yule mwanamke tena tunaanza kushare mahusiano.
Okay.
Mimi nafikiri kwamba imepita kama wiki mbili hivi kama sikukosea. Pita pita zangu, maana mimi huwaga situmiagi sana nani Snapchat. Siku moja tu ilikuwa ni mida ya usiku kama saa 4 usiku nikawa nimeamua tu kwamba ni download Snapchat, nika download nikaiset tu fresh. Lakini kumbe yeye muda mrefu alikuwa ameshanitest Snap.
Naam.
Ila namba yake ya kawaida WhatsApp nilikuwa nishamblock, Messenger nilikuwa nishablock, yani nilikuwa sitaki shobo kabisa.
Uko shobo. Hutaki shobo.
Lakini mwisho wa siku nilikuja kuona amenitafuta Snapchat. Akanipigia. Nikakata simu kwa sababu ilikuwa ishakuwa usiku sana. Nikakata simu yake nikamwambia tu chat. Tukachat bro, hadi message naweza nikakuonesha. Tukachat na voice zake hadi video call ninazo, kwa ndio udhibitisho ambao mimi niko nao.
Okay.
Kwa hiyo yule mwanamke alikuwa ni mwanamke wangu toka before.
Okay.
Na Rizkani anajua na yule mwanamke mwenyewe anajua hilo swala.
Kwa Rizkani ilikuwaje kwanza akapata ujasiri wa kumtongoza demu wako na yeye pia?
Sijui maana yeye yule sana tabia za ajabu bro.
Anasifika huyo.
Nafikiri hata kwenye show nani kwenye shughuli ya nani ya Follow. Sasa hata kumtongoza mke wa Follow. Kwa hiyo mshikaji hana aibu tu, kifupi hana utu yani.
Kwani tabia yake?
Tabia yake ya kishenzi bro.
Ah. Rizkani inakuwaje mzee baba? Eti ndo tabia yako hiyo au sio?
Aona anatafuta kiki ambapo hamna kiki yani. Mwisho siku vitu vingine yani anajidhalilisha mwenyewe. Mtu ambaye ana akili na msanii ambao unakuja kuelimisha jamii, hauwezi kuwa na contact kama zile.
Da.
Ya, inatakiwa wewe ni msanii, ni kioo cha jamii, inatakiwa ufanye vitu vya kuelimisha jamii. So ijapokuwa watu wengine wanasema Rizkani kuna vitu ambavyo anaviplan ambavyo ni vya kukimbiza sana kwenye masuala ya muziki, lakini vitu vingine inatakiwa viwe ni vitu ambavyo vinaelimisha. Endapo labda unaweza kutengeneza kiki na kila mmoja akasema kwamba hii kiki kweli inaenda. So wewe ni mtongoze mke wa mtu bro, afu kama rafiki yako kesho kesho kutwa kuna maisha ya muziki na maisha ya kawaida.
Kuna maisha baada ya kazi.
Unaelewa? Yeah. Afu anazingua yule mshikaji. Mimi sijapenda tabia yake.
Hujapenda ya kutongoza demu za watu.
Yep. Alafu anakuja kujitambia kwamba mke wake.
Eh. Na anakwambia ndo anafanya vimbo, ukimwona amevaa kiatu kikale ni mke wake ule.
Hamna kitu bro. Mimi muuni pale nishapita kitambo, na kama ni hela nishakula za yule mwanamke sana tu. Yule mwanamke Sifa Hussein pia ni oga nimeshamuunganisha pamoja na familia yangu. Hata wazazi wangu wanamjua, unajua.
Okay.
Ya, madogo zangu wote wanamjua. Yaani nyumbani kabisa kwa alikuwa ni mtu ambao anaheshimika sana, mwenyewe anajua Sifa Hussein. Ya. Kwa hiyo mimi naongea kitu ambacho kipo real, maana ndio maana siogopi. Mimi sipendi mambo ya kiki, naongea tu ukweli hapa.
Au sio?
Yep.
Ko na anasema pia mpaka sasa hivi atazidi na atazidi kuongea naye na anazidi kumpatia vitu na anazidi kunawili ni kwa ajili ya Sifa Hussein.
Sasa hayo ni ya kwao bro. Kwa hiyo kitu kimoja kwamba mimi Aratoni Kule sipo sana.
Okay? Au
Wala hayupo katika akili zangu. Mimi na plani zangu zingine, unaelewa? Mimi niko busy mambo yangu mengine. Kwa hiyo masuala ya kuwa namfikiria mwanamke wa namna ile mimi waga haipo kwenye akili yangu.
cha wote.
Mimi napenda mwanamke mwenye akili bro, alafu mwanamke mwenye aibu. Mwanamke mwenye heshima ndo waga mimi naishigi nao. So sisi nikaishi na mwanamke ambao anataka sifa ambazo hazina kichwa wala miguu.
Kwa hiyo mwanamke anataka sifa.
Wewe anahitaji sifa tu.
Sifa gani?
Kwa kipindi kwanza nakumbuka kipindi mimi namtongoza sawa. Kwa kipindi sijamtongoza, alikuwa anatongozwa na jamaa mmoja ambaye ni mchezaji wa Janja. Ndio alikuwa mwanaume wake ambaye alikuwa anamtongoza. Kipindi Janja alioaga wanawake wawili akawa ameachana naye. Ndio kipindi mimi tumekuja kukutana kwenye mahusiano. Tumeishi kwenye mahusiano. Tupo kwenye mahusiano. Akaanza akapendana na Nyambe.
Nyambi.
Kipindi kile anamsupport tena.
Uncle.
Anko Vyuma tena akawa ni mtu wake, akawa anatoka naye. Kwa ametoka na watu wengi kibao. Ulisikia mimi nimepanda kwenye media nikaanza kuzungumza. Lakini sasa hilo ambalo lilizungumziwa jana kuhusiana na Rizkani ndo kidogo alijanikana, ndio maana nimeamua niongee ukweli bro.
Oh.
Yep.
Lakini mpaka akasisitizia kwa hakujui jamaa nani? Eh?
Ananijua Mnyamwezi, ananijua sana. Sema tu ni hivyo, vijana wengi wa kambini ni waovyo sana. Wanapenda sifa, vijana waovyo wanapenda sifa ambapo pasipokuwa na sifa.
Vijana wa da.
Yep.
Mr. Rizkani.
Achana naye.
Eti handsome boy.
Samu. Siwezi nikamponda sana maana yule pale ni mwanangu, kwa namheshimu kiasi fulani hivi hapo.
Handsome boy.
Ya kwake.
Mwana handsome boy.
Ya kwake hiyo bro.
White fulani.
Out fulani wapi bro? Achana naye.
Kuna kata so white yule jamaa.
Achana naye bro. Vitu vingine unatakiwa uangalie tu kwa macho mawili na unasema hapa hamna kitu. Achana naye.
Da.
Achana naye blaza.
Kwa Rizkani anakuambia mambo anakuja mengi mazuri, so kaeni chonjo kupata vitu vikali kutoka kwa Mr. Nobody, Rizkani trending boy. Anajiita trending boy sasa hivi. Ushaipata hiyo?
Atende kwa mambo ya kijinga. Hii hapa sijui ndio Grand Music.
Yeah.
Inakuja, wanasemaje wanakuja?
Anakuja kabisa, anakuja moto.
Moto vipi wakati wasanii wamoja washaanza kutoka? Hiyo inaendelea unaenda kufa.
Hapana. Hii ina ndo gisi inakuaga.
Hapana nini? Jinsi gani inakuwa vipi? Maana pale Nyangdia ashatoka pale. Na bado wengine watatoka.
Kwa hiyo Nyagdi ulikuwa unamuelewa sana kuliko ni Rizkani.
Nyangdia anajua sana kuliko Rizkani bro. So siri na kuchana ukweli. Na mtu ambaye anajitambua aweze kukaa na wale pale, lazima atoke. Kama mdogo wangu ule nani yule mwingine rap ambaye amebaki pale, Kedi Mnyama, anajaibisha kuimba na mshikaji kama yule bro. Mimi nakuchana ukweli mwanangu. Hajui kuimba mshikaji, yani yeye aendelee tu kupiga piga kiki zake za kutongoza wake wa watu, maisha mengine yaendelee. Lakini akiendelea atakuja kukutanaga na wauni watampiga kisu cha tumbo, maisha haya bro.
Wauni.
Atakutana na wauni ambao washavurugwa kiakili, unaenda kutengeneza kiki kwa mke wa mtu, utakuja kufa. Ya, aache mambo ya ujinga ujinga, mziki haumfai bro, inatakiwa yeye angalie mbinu zingine za kufanya.
Anakuambia mlisema tufiki mbali, hapa ni wapi?
Mimi siwezi kaongea na bana pua blaza wewe.
Bana poa.
Anabana sana pua, achana naye blaza. Ila kuchana ukweli, mshikaji hajui kuimba. Mshikaji yule mshikaji nimemtichi mimi sasa, labda nikwambie.
Akuona hujui kuimba.
Nimemtichi mimi, sikia.
Kuona kwa sababu wewe ndio teacher wake.
Nimemtichi mimi kwa kiburi chake sasa.
Okay?
Akajifanya anajua. Na alikuwa bado ndo anaelekea. Mwisho siku mtu ukishapata kidogo unajikuta unajua sana zaidi ya yule mtu, lakini usifikiri kwamba yule mtu anaweza akakupa vitu na ila kuna vitu vingine ambavyo amebaki navyo.
Au sio?
Yep.
Da.
Mimi nakwambia ukweli mwanangu.
Kumbe na hujui kuimba kwa sababu kidogo ulichomteach ndo naye anashikilia kile kile.
Hamna sikumtichi vile na mimi sikumtichigi kwamba mtu na hali za namna ile. Mimi nashangaa anakuwa na hali za ajabu. Hivyo usha kusikiaga Aratoni anakuwa na mambo ya ajabu ajabu.
Nishasikia mimi.
Wapi?
Aratoni anatoka na Nandi wa Kempa.
Si demu wangu asiyejua nani.
Lakini ukizingatia ule naye Rizkani anapita pita mitaa ile.
Na Rizkani alikuwepo pale nikampiga chini nimemchukua mimi.
Au sio?
Kama kawaida.
Unyama ni mwingi. Neno la mwisho kwa Mr. Nobody Trending Boy.
Aache muziki.
Rizkani anapita pita pale.
Kwa nani?
Nandi yule.
Achana naye, tushapiga waoni, tushagaagaza, maisha mengine yaendelee.
Kumbe kule ukatema.
Unyamwezi mwingi yani.
Vijana wa hovyo hao wanaharibu watoto wa watu tu, au sio bana?
Vitu vya kawaida bro, achana na mambo.
Au sio?
Yashapita.
Okay.
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Amos Comeback I4G. Tunazidi kupiga mwingi na Araton, au sio bana? Kijana kutoka After All Brand.
Maunyama ni mengi sana. Labda kuna lolote la kuwaambia vijana wa Grand Music?
Mimi kitu kimoja ambacho naweza kawa nawashauri kwamba waache mambo ya kipumbavu, wafanye muziki. Tupo msanii anasifika kwa kuelimisha jamii. Yeah. Kwa hiyo kitu kingine kwamba ili hapa siwezi nikaliacha hili. Nawaambia mabosi wao na wale washikaji wa Grand Music wasipoteze sana pesa kuhusiana na REEZY KHAN. Watafute msanii mwingine wa kumweka pale mradi wafanye muziki. Achana na REEZY KHAN, hajui kuimba. Yeah. Wanaharibu pesa bro. Wasije kwanza wanaona wanatumia nguvu sana, afu kazi zao haziendi. Mabosi wanafanya kazi kubwa. Mabosi wa Grand Music wanajitolea sana, lakini wasanii wao wanawaangusha sana. Waangalie msanii mwingine pale ambaye anaangusha sana ni huyo huyo kielele chao. Yule pale anatakiwa wamtoe yule, wamtafute msanii mwingine wa kufanya nao kazi.
Kielele.
Yule mpuuzi wa kutongoza wake wa watu. Alafu ajiangalie. Hayo sio maisha ya mwanaume kuishi. Anazidi kujaribia sifa.
Rudia hapo au sio?
Ule sio mwanaume ambao yale sio maisha ya mwanaume kuishi bro. Ya, anazidi kujaribia sifa na brand pia.
Au sio?
Yeye ni msanii. Msanii usisifiki kwa kutongoza wake wa watu, hapana. Utakuja kufa mapema. Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka A4G. Tunazidi kupiga mwingi na Araton, a boy from After All Brand, au sio bana?
Yeah, yep.
Nakubali.
What's up?
Da. Vipi? Mambo mengine anasemaje lakini?
Mambo mengine ni yerere tu na namshukuru Mungu sana mambo anaenda.
Unyamwezi. Okay.
Yeah.
Labda ungependa kuambia mashabiki lini tutarajie kitu kutoka kwa Araton peke yake?
Kazi zipo, mi mashabiki ndo bado unaanza kuingia kwenye online na wapo wengi wameshaanza kupenda muziki wangu kwa sababu unafanya vizuri na nahitaji sana support yenu kwa sababu kesho kesho kutwa tutakuja kuachia vitu vikali sana ambavyo vitazidi kuwafurahisheni na ambavyo vitaelimisha jamii.
Au sio?
Yep.
Uko hapo kutichi jamii.
Mimi ni msanii bro, inatakiwa nielimishe jamii kupitia muziki wangu.
Au sio?
Yep.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Nawapenda sana ambao mashabiki wote wa After All Brand na ambao wanazidi kufuatilia Alexander TV.
Okay.
Yeah.
Aache mziki.
Yeah, acha muziki bro.
REEZY KHAN baba umeambiwa aache mziki. Sijui mashabiki nyewe mnasemaje? Au sio?
Hivyo hivyo mwanangu, acha muziki.
Da. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka A4G. Tuliupiga mwingi na A boy from After All Brand Araton. Behind camera niko na mwanangu Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.